Walijaribu kumuattack. Daudi alikuwa very strong. Waligojea kwanza Daudi akaenda kwa vita na wanajeshi wote, alafu wakaja nyuma wakachukua wamama na watoto wakachoma kila kitu. Daudi hakukua. When David came, alipata the camp was set in a total confusion because the enemy wanted to set attack on his destiny. Alifikiria kwamba Daudi sasa atakaa hapo aanze kubuild up on that confusion. Immediately discernment ikasaidia Daudi. Na Daudi akaenda kwa maombi, akaambia Mungu, nifanye nini? Mungu akamwambia wafuate utawapata. 2026, don't allow confusion unnecessarily. We have spiritual confusion. We have emotional confusion. My girls, you cannot date three men. You are confusing yourself emotionally. Oh, pasi, nikiona huyu nampenda, nikiona yero ngawa. Toka kwa hiyo emotional confusion. You cannot love three men. And whom do you love? That is called emotional confusion. Na unatoa ushuhuda, nikiona huyu yake nampenda. Tena nikiona huyu hata sijui nifanye. That is called emotional confusion and will destroy your destiny. Because the more you are emotionally confused, you will end up landing on a wrong person. Then because you are emotionally confused, when they come, you sleep with them. That's the wrong thing. And the moment you begin to sleep with these men and you're not married, your destiny is totally attacked. I told you, when you sleep with a man, you are raising spiritual husbands. You are raising spiritual husbands. Ndio maana siku hizi tu ukilala unaota tu vitu zingine kwa sababu your life is full of spiritual husbands around you. Unapiga nduru ukilala. Nini? Ati sijui nalala nini? Spiritual husband. Can you put your life out of that confusion? Amen. Lift up your hand and say, God, help me to be out of confusion. So there is spiritual, there is emotional, there are also economical confusion. Economical confusion. Apostle akihubiri hapa kuhusu biashara, unasikia utafanya biashara. Next time Reverend akihubiri kuhusu kazi, unasikia utafanya kazi. Next time Pastor Joy akihubiri kuhusu forex, hii ninaingia kwa forex. Yani you don't know what to do. Madhai kuja kuhubiri vile Ngara, saizi market ni mzuri, unataka kwenda Ngara. My friend, do you know that your destiny is not where our destiny is? Anaweza kuwa anafanya vizuri Ngara, but ukienda hutafanya vizuri because that is not your location. It is even important to know what is your location. Hallelujah. Kuna maombi tunaomba na Mary. Amekuwa akiniambia, Reverend, nataka kutoa biashara yangu, nisaidie nipate mahali pazuri. And very immediately, kwa sababu ni mara ya tatu tunaomba na yeye, mara ya pili. Very immediately this what I'm saying now came in my heart. God, give her the right location. Sometimes you may have a good idea, but you're in a wrong. Skiza, sometimes you have a good idea of business, but you are in a wrong location. Unafanya bidii, unafanya vizuri, but because you are in a wrong location. I pray in the name of Jesus, 2026, Mungu akupange. Hii mambo ya confusion itoke. Hallelujah. The first thing is confusion. Na nimewambia there is emotional, there is physical, emotional. Na tukasema there is spiritual. Spiritual ndo mbaya. Unapita tu hapo baba dogo unapata pastor anahubiri. Ushaanza kulia vile neno imekuingia. Na hata hujui pastor anatoka wapi. Hata uje, yawa, wacha sasa, ushapiga magoti hapo. Una nao sikatai, lakini do you know even, my friend, can you trust your spiritual life with somebody that you have walked with? Kuna pastor alinishangaza sana. Bishops walienda kwa huyu pastor, sitasema. Wengine wanaweza kuwa wanamjua. Walimwendea bishops wenyewe. Wakamwambia pastor. Kumbe hata bishops wanajuana. Na wakati unaona wanafanya fanya vituko, wanakuwa na wanakutana. So akamwambia bishop, hapana, hii yako imeenda sana. Hebu punguza hiyo. Bishop akamwambia fanyeni hivi, mimi yangu ni biashara. Na msiniharibie. Walitoka hapo. Ushaona umbo inaenda kama mkia imeinuka. Alafu ikitoka walitoka kama mkia imejifunga.
Bishop aliwaambia live live, nyinyi hubirini kama mnahubiri, mimi yangu ni biashara. Na kwa sababu ninakubali, msiniharibie biashara yangu. Mimi sina kazi nyingine, hiyo ndo kazi yangu. Na juu sijalazimisha watu wakuje, niachieni. Msiniharibie. My friend, may God help you with discernment. Spiritual confusion. And then, so when you see confusion in your things, begin to understand that your destiny is under attack. And pray to God. Pray to God that God may help you. Amen. That is number one. Number two, when your destiny is in attack, you begin to feel extremely exhausted. Yani tu umechoka. You don't have the inner strength. Even now we are praying for 26 days. Kama si inner strength, mimi si niko Uthiru. Sinaweza tu nikule. Kwani mtaniona? Mary utaniona? Au unioni? Na Mama Kicks anaenda kazi anatoka saa 11. Nabaki tu hapo tu ninachoko hizo chakula zote tu, watoto pia wameenda shule, ninakula proper. Na jioni ndio mimi kwa online. Pray, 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 pray. Tulienda Kakamega. Tulienda Kakamega. Hey, Kakamega wale wapendwa waliita missionaries wengi. So chakula ilikuwa kidogo. Tulikuwa tunakula chakula hivi bwana. Na ni crusade door to door mnatembea. It was hard. Sasa after 2 days our team was exhausted, including me. Kwa sababu tunatembea sana, tunahubiri, tunaruka kwa crusade, na ukikuja chakula ni kidogo, tunalala late, tunaamka mapema. Watu wakaanza sasa tu, watu wana, nani Brother Bob, tutatoka huku. Sasa tunaambia mjikaze. Kumbe kuna ndugu moja, yeye aligundua hoteli nyingine hapo kando. Anaenda anakula madodo na chapati. Sasa tukiwa kwa maombi, watu wamechoka naomba tu, kila mtu ana whisper tu. Erokamano Nyasaye. Erokamano Nyasaye. Oh. Saa zingine tunapiga magoti, si ati Mungu roho ameshuka. Unapiga, unasikia kama unazunguka, wacha nipige magoti hata kama nitaanguka. Nianguke chini. Au upige magoti juu unataka, unapiga magoti juu unasikia kichwa inazunguka, unaona kama utaanguka, unasema wacha nifanye nini? Kulala naye watu walikuwa wanakaa chini, unaomba kwa umekaa chini, unapata umelala. Huyu ndugu anaenda pale kwa hiyo hoteli, anapiga madodo na chapati. And he didn't tell us. Angetuambia tungeenda wote because we were very tired. Sasa tulikuja, tulikuwa maombi. Ile energy huyo ndugu alikuwa nayo. Na unajua alikuwa na sauti. I remember that brother. I wish one day he will come. He's a good brother. Tulikuwa tunahubiri na yeye. Sasa yeye alikuwa anaomba na hii mambo ya Eutiko. There is a man called Eutiko in the Bible, huyu ambaye alianguka, Paulo akamwombea akafufuka. Sasa tu, Baba, tunakataa roho ya Eutiko. Na unajua hapa kuna mtu amelala, amelemewa. Sasa Eutiko naye ni ule mtu wa kulala kwa Bible, unajua? Hey, yani huyu anaitwa Godfrey. Godfrey alikuwa anatembea kiomba. Unajua hata mimi niliinua macho nikasema, hey, huyu brother tuko league moja. Are we in the same league? Are we in the same league? Kumbe amekuja. Sasa mimi naye nilimuuliza jioni. Nikamwambia, Godfrey hapana. Kuna kando na hii kuna energy nyingine. Akaniambia alikuwa na sauti kubwa, akaniambia, bro, mimi siwezi kuficha. Hapa kuna hoteli mimi naenda. Nikamwambia ungetuambia sisi wote tunaumia. Akaniambia sikutaka tujulikane. There is a level of exhaustion. There is a level of tiredness. Yani ukipata tu imekuja kwako, don't go by it. It is attack on your destiny. You know the devil knows that when you pray, you scatter him. So one thing, the devil can bring exhaustion. It can bring tiredness. Maureen, unasikia ulikuwa unaamka saa 9, but now you can never, huwezi amka. Hiyo saa 9 umechoka. Unajaribu kufungua macho imekataa. Unajaribu kufungua macho, hapo. Alarm inalia unasukuma tu, una snooze, una snooze. Alarm nayo uliweka, lakini sasa una snooze tu. Alafu hiyo usingizi dakika 5, no, 1 hour inakaa dakika 5. Ume snooze tu saa hii.
Alafu inakuchukua juu ni usingizi mzito. Ukiamka tena, hey, 6. Hey, ndio sasa unaamka mbio mbio. Haujaomba, imeenda hivyo. Because the devil has brought exhaustion in your life. Because anajua Mary, ukisimama saa 9 uendelee kuomba, the devil is in trouble. Shetani anajua ukiendelea kuomba, he is in trouble. So he brings a level of tiredness. He brings a level of exhaustion in your life. Hata ukisikia alama apostle kwa asubuhi. Mimi juzi ilinipita, hata sijui vile ilinipita. Na saa hizi shetani ni mwerevu, ikipita, haipiti na dakika 30, ati unaingia saa 9 na nusu, unaweza pata prayer 30 minutes, unapita mpaka 5:30. Yaani ana make sure hiyo time ya prayer yote imepita. Niliamka hivi. Praise the Lord. Juzi pia apostle aliniambia sijui alama yangu ilifanya nini. Inakuwa hivyo. But I'm here to tell you, don't allow to feel tired. When you feel tired, jikaze. That is the time that your destiny is an attack. Refuse. Wakati unasikia huwezi omba na kufunga, hiyo ndo wakati uombe na ufunge. Because the devil wants to confuse something. Na hiyo wakati umeweka fast, ndio umepigiwa simu ya lunch. Hey, yawa. Sasa utaenda lunch na huyu mtu hajawahi kupigia simu ya lunch. Ila tu siku umeamua leo ni maombi, ndio sasa simu ya lunch imeingia. Usikubali. Devil is a, do you know the Bible says that devil comes like an devil hawezi kuja kama hawezi kuja. Ujue mimi kitambo nilikuwa nafikiria shetani anakuja na pembe, anakuja na mkia. So nikimwona tu, hey, maji chini, shindwe. Ah ah. Shetani anakuja hata huwezi jua. Anaweza kuja kwa njia mzuri. Hey, our reverend amenitia lunch. Kumbe reverend ametumika. Juu anajua utaamini reverend. Ah, kama reverend ameniita lunch, hiyo maombi hakuna. Tayari ameshafaulu kuweka confusion kwa maisha yetu. So number 2 is a level of tiredness. It kills the passion. I pray in the name of Jesus, 2026, you will not become weak. You will not become weak. Hallelujah. Sema, I will not become weak. Become strong. The Bible says, let the weak say they are. Let the weak say. When you feel tired, that's when you need to push. So sign number 2 is extreme tiredness and exhaustion that kills your inner passion that you may not pray. Hallelujah. Ni watu wengi mimi nimesikia, aki, Reverend, niombee siku hizi. Nikianza tu kuomba hivi, usingizi. Nikianza tu kuomba hivi, usingizi. Najua hata wewe unaona ni fun, uko tu, hata unacheka, akijoa. Siku hizi nalala. Yaani hata unafurahia. So shetani anaendelea kutumia hiyo mbinu juu huja notice. Lakini wakati unalazimisha saa 9, mama Willy, unaambia mzee, wewe bado bed rest, wewe ana chungi. Wewe endelea kupumzika. Lakini nimechoka. Jilazimishe. Praise the Lord. Force it. Force it. Pastor George, force it. Wakati nilienda Uthiru mara ya kwanza, nikaishi somewhere, my first place to get a house. Hiyo boma ilikuwa ni boma ya uchawi. Mother in law na no, ati mother in law. Nini nasema mother in law kwa sababu nilikuwa naomba na msichana wa hiyo boma ambaye anaita father in law na mother ambaye ameolewa hapo. So nimezoea guka na shosho wa hiyo boma walikuwa wachawi. So mimi nilipoenda bado nilikuwa nimetoka NYS na ile dawa na ile moto ya saa 9 maombi. Nilikuwa naamka saa 9 napiga maombi 1 hour. Na mimi sijui kuwhisper. Nilikuwa na I shout prayers. So for 1 hour ninaharibu ngoma. Mimi nilikuwa naomba, sikuwa najua vitu naharibu. Mimi nilikuwa naomba tu ile ya kawaida. Sasa huyu msichana, huyu mama ambaye ameolewa hapo ndiye akanisikia siku ya kwanza. Alinikujia akaniambia, kijana yangu, nimesikia kuna kitu nafanya hapa saa 9. Akiendelea ndiye akaanza kunipea prayer items, lakini hakuniambia hiyo mambo ya uchawi. Kwanza akaanza kunipea za juujuu. Friends, baada ya kipindi fulani nilirushiwa hewa fulani. Nilikuja kujua baadaye. Ile nguvu nilienda ya maombi, nilisikia ushaona ile tile imetolewa. Hiyo hewa ilinitoa nguvu yote. Sasa mimi ndo nalala mpaka saa ule sister, ule dada ambaye tulikuwa tunaomba naye ndiye anaanza, pastor, na uliamka kweli?
Mwambie, leo nasi kuamka. Sasa aliponiambia kile inafanyika huku, akaniambia mimi nilipokuja huku, I was a young girl, nimeolewa kwa hii boma 20 years na nilikuwa prayerful. Mpaka ile siku nilijua ngome ambayo iko hapa na maombi yangu ikakatika. Sasa mimi nimesikia umekuja hapa, nikasema haki Mungu amekuleta. Hata wewe amekufanyia hiyo kitu. Nikauliza nini? Ndo akaniexplainia. Nikaambia umama, now hata kama kuna roho imerushwa tusiombe, we will force it. We will force it. Inua mkono wako sema I will force it. Force it. Mama Maureen, force it. Hiyo siku umetoka tao, umekanyaga mashini mama, the whole day, umechoka. Hiyo ndo siku pia shetani anafanya mambo. Kuja. Ambia shetani ndio nimechoka lakini nitaomba. Mzee, ile siku umeshinda Mombasa Road. Ile siku umeshinda Mombasa Road the whole day. Unakuja tunaambia mama Willy leo mimi hata nipe tu maji moto nilale. Hiyo siku ndo useme tu nipe maji baridi, nipe maji nioge, niingie kwanza niombe. The day that you feel you are extremely exhausted, that is the day that the enemy takes advantage. The enemy does not take advantage when you are strong. Wakati shetani alikuja kwa Yesu, Yesu alikuwa ameomba 40 days ana number one, he was physically tired. Akakuja akamwambia nini? Kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mkate iwe nini? Because number one, Jesus was tired. So shetani alijua is vulnerable. The devil cannot attack Pastor George when Pastor George is strong. No, he knows you will live. But anakaaga tu hivi. Anaona ile siku Pastor George amelemewa, ile siku Wahindi wamempigia kelele, ametoka na kisirani job, atake hata mambo kisirani rach, ukiingia tu hata utaki kuona lini na macho. Yaani tu wewe, hiyo ndio siku shetani anajua basi. Leo nikiingia huyu ndugu hii roho ako nayo nitaweza. Don't allow the devil to pursue you. Hiyo ndio siku isimame. Praise the Lord. Number 2 is extremely tiredness and exhaustion, ambayo inakuja ina kill your inner drive. Praise the Lord. May God give you divine strength. 26 days of prayer. Mungu akupe nguvu. When you feel tired, continue. Become strong in the name of Jesus. Mimi nime notice hiyo. And the day, unless the day nasikia nimechoka, hiyo ndo siku najiweka kwa maombi kabisa. Number 3, the number 3 sign. So number 1 sign is confusion. Number 2 is exhaustion and being tired. Those are signs that your destiny is under attack. Number 3, ladies and gentlemen, is constant reminder of your failures. Number 3 is what? Yani sometimes you are seated down. Unapanga mambo yako ndugu Fred. You have sat down with your family. You are planning for your things 2026. Unaambia Pastor Karen Bedane Kanya, mrembo wangu, nataka tupange familia yetu. Saa hizo ndo Pastor Karen anakukumbusha vile mlipangaga last year but one na ikafail. Unajua napiga moyo wako sasa. Mzae umekaa chini na madhe hapa, mnapanga mambo yenu. Alafu madhe anacheka ile kicheko ya ile tulisema asubuhi kuna kicheko ya sarcasm. Aja duo. Pango tingeyo, to timo kitim. Utaendelea na mpango. It will kill your spirit. And ladies, you are so good in that. God, ladies, may God help you. You are so good in that. Ladies, you are so good in that. Sometimes you can kill the spirit of your husband just by comparing him with somebody. Sometimes you can kill the spirit of husband just by telling him how he failed yesterday. Can you forget the failure of yesterday? We were preached and say, forget yesterday, for the Lord is doing a new thing. If somebody constantly reminds you of your failures, he is killing you. Na ndiye atafail vizuri. Juu it's like hata unafurahia, ndio maana unamkumbusha. Mama Willy, tell mzee, I know we failed last year, but vile this time umepanga, hii tutapita. Wange mipango mabere ya duong. Mu encourage. Hata ukijua ndani yako huyu mzee naye akipanga iendi. Eh? Hey, yo broke promises wa mama mko nao wewe. Si kusema ukweli. Mna So they are breaking you. Wao ndo fulfill promises.
Two, when you're constantly reminded of your failure, the devil can keep on reminding you of your failure. You know that? You are trying to do something, but the devil tells you, you will not succeed. Remember last year. The devil tells you, you will not succeed. Remember last year. I'm here to tell you, 2026, don't listen to that voice. Don't listen to the voice of being discouraged. Hallelujah. Don't be put down. And it is true you failed, maybe something did not work, but that voice isikukumbushe. Ikikuja iambie, Isaiah, the Bible says, do not ponder on the former things. Don't remember things of the past, for I, the Lord, am doing something new. So the devil should not remind us of how we failed. Yes, House of Hope, tumejaribu kununua shamba. This is our fifth year. Mtu asikukumbushe ya kwamba hii shamba yenu itakuja kweli. Mwaka 5 bado haijakuja. Mtu mwambie ni sawa, mimi najua itakuja. Let that voice of failure isikuje kwako. Hallelujah. Because it will change your focus and it will make you to fail in your destiny. Number 4, some of the signs of destiny attack. When you see people, when you begin to see people who are holding you are getting out of your life, my friend, you need to pray. Unajua kuna watu Mungu atakubless. God will not bless you ati God atakuja, you see God. Pastor George, there is no time God will come and you see God. God will use people. God will use Mama Mildred. God will use Mama Ellen. God will use Mama Judy. God will use Mary to be a blessing to you. But when you come to a point where hata wale watu ambao walikuwa wanakuamini, watu ambao walikuwa wanatembea na wewe, they begin to leave you. They begin to leave you. That one is a very bad sign. Christians, usikuwe so careless wa kusema hata akienda sijali. Kuna mtu ambaye anaweza toka kwa maisha yako, kumbe ni mtu ambaye Mungu alikuwa amemweka hapo ili asimame na wewe. Hallelujah. Yes, kuna categories of people. Kuna mwingine akitoka it's okay. But kupitia ile discernment wewe unawajua. Hallelujah. Mimi kuna watu through discernment unajua hapana, huyu mtu lazima tukae na yeye. Paulo akasema endeni mtafute Mark. In the scriptures, Paul said go and look for Mark because Mark is very important in this ministry. Walienda apostles, akina Peter, akina Filipo walienda, but Mark was no longer there. Paul akuja akauliza, where is Mark? Where is Mark? There's a couple we work with, my wife knows them. Na hii kitu imetusumbua. This couple, things are not working good with them. And number two, even the people that were always there for them, people who could support them, people that wangeona tu hivi, they will come. They no longer come. He sends messages, nobody comes. And I ask, what is happening? Well, let me tell you this. When the devil knows that you have strong people around you, wakati shetani anajua uko na watu strong, Mzee Duncan ametoka kidogo. When Mzee Duncan fell ill, one thing that he appreciates, anasema wale wapendwa wa kanisa ambao walifika wa kwanza na maombi ambao walifanya ndio ilimuokoa. That is the testimony aliniambia. Unaelewa? That even when Pastor George was not there, even when I myself I was not there, even when maybe Apostle was not there, there were some other people who could run and stand in the gap. Lakini wakati shetani anatoa wale watu ambao wanasimama kwa gap, ubaki peke yako, you are strongly, you are at attack. Hallelujah. Naweka kiburi chini, ambia Mungu nisamee. Kama kuna mahali nimekosea mtu wowote ndio maana natoka, Mungu nisamee. Nijue ili niwarudi. Lakini kitu mbaya sisi wanadamu tuko na kiburi. Ati sijali, nitaendelea tu. Wakati simba anataka kushika zebra, ashikagi zebra katikati ya zebra wengi. Do you know that? He first anamtoa. Simba anakuja anatoa zebra moja. Na wewe zebra unatoka tu, unatoka tu. Ikifika mahali sasa uko peke yako, ndio simba ana launch attack. Utakimbia ukimbie, uko peke yako, no one to help you, you will die. The Bible say, not the Bible, somebody said, no man is an island. No man is.
You need one another. Wakati unaona watu ambao ulikuwa umetumika na wao wanatoka, wanatoka, that should make you pray. When the eyes were plucked off, Samson angeona, si ni kweli? Lakini aliomba Mungu na Mungu akarudisha nguvu za, si alirudishwa nguvu na nywele ikaanza kumea, lakini sasa angefanya nini? Angeona. Na Samson alikuwa anahitaji kwenda kwa pillar of the building. Samson akasema, sasa nguvu imenirudia, lakini sasa sioni na nataka pillar. Who can help me? Brothers, hata kama Mungu amekuinua, unahitaji watu. Ndugu, hata kama uko na 1 million kwa account, you still need people. Tayari Samson amerudishiwa nguvu za, tayari ako na uwezo, lakini sasa hawezi ona. The Bible says kulikuwa na kijana mwingine mdogo hapo. Na alipoenda karibu na Samson, Samson kufanya akamwambia nipeleke kwa pillar. Huyu kijana ndiye alishika Samson, akampeleka paka kwa pillars. Samson akashika pillars na akaambia kijana, toka, umenisaidia, asante, toka, kwa sababu hapa kutakuwa na maangamizo. Kijana akatoka. If that boy was not there, hata kama Samson amerudishiwa nguvu, if that boy was not there, hata kama nywele imemea tena, Samson angeweza? Angeona pillar? My friend, you need people. Na mwaka huu 2026, usiwe mtu wa kukwaza watu ambao wako karibu na wewe. Those are very important people. Kuna watu ambao ni baraka kwa maisha yako. Bwana asifiwe. So number two, number three or number four, when you see people are leaving you, Mamorin, people that, yani kuna kipindi ungepigia tu Mama Nancy simu tu hivi, mara moja amepick, amekuja kukuona. Nowadays when you call her, hata pick. That one is very dangerous because the devil wants you to remain alone, the attack. So number one tumesema ni number one, church. Number two, number three, number four are leaving you. Hallelujah. Because of time, I want to stop there. I still have like 3 or 4, but I'll continue. This time of prayer, I want you to have this, that God, I will not become tired. Praise the Lord. God, I will not become tired. Na kuna post niliona kwa Facebook, post mzuri. Somebody wrote, akasema, the same Holy Spirit that reminds you to go to church will also remind you to apologize when you are wrong. The same Holy Spirit. Wewe hii roho yako inakuongoza kwa vitu, lakini when you are wrong you cannot apologize. The same Holy Spirit of God vile inakusaidia kwa vitu zingine, pia itakusaidia kwa kuweka watu karibu na wewe. Praise the Lord. The same Holy Spirit of God. I am praying the destiny of House of Hope. And I'm praying that our destiny will not be under attack. Praise the Lord. Na ukiona hizo signs, rise up and pray. Kama uko na kikundi ya waombaji, wapigie simu waambie, simameni na mimi na tuombe pamoja. Praise the Lord. Stand up on your feet. Stand up on your feet. We are in the moments of prayers, and I want us to become critical in our prayer, that God will help us. God will help us, and we will not come, that our destiny will stand. That is my prayer. Chairman, my prayer is Banko City Kolamoni. Nyasaye mondo ochung' kodwa. Mungu akuwe na pamoja na. But also there is that enemy who wants to confuse our day. Don't allow. Don't allow. Hallelujah. Lift up your hands and just tell God, help me to be on alert. Give me the realm of discernment. Nataka uombe the spirit of discernment. Nataka uombe the spirit of discernment upon your life. As a mature Christian, you must have the spirit of discernment. Hizi mambo ambazo nimesema zote, if you have them, if you'll understand them, friends, the discernment will help you. You will not find yourself in a destiny attack in the name of Jesus Christ.
Inua tu mkono wako, ambia Bwana, my destiny will not be attacked. In 2026, my destiny will not be attacked. In 2026, in 2026, my destiny will not be attacked. My destiny will not be attacked. My destiny will not be attacked. Father, I pray in the name of Jesus. Our destiny will not be attacked. Our destiny will not be attacked. Praise and worship, come over. In the name of Jesus Christ. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia we mwanangu, usilielie tena, ninajua
Mimi nitazitatua.
bila Yesu mimi ni mtu, bila Yesu
Mimi ni mtu bure,
aliingia moyoni mwangu,
kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena, ninajua shida zako, mimi nitazitatua.
oh,
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
bila Yesu
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
alingia,
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena, ninajua shida zako, mimi nitazitatua.
oh, oh,
Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
bila Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
bila Yesu.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Weka mikono yako mwambie Bwana, bila wewe siwezi. Bila Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
oh, bila Yesu.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Weka mikono yako enda mbele za Bwana, mwambie siwezi bila wewe.
Ni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena, ninajua shida zako, mimi nitazitatua.
Bila wewe siwezi Bwana. Oh, mimi nitazitatua.
Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Nataka uinue sauti yako mwambie Bwana, bila wewe sitaweza.
Ndio mtakatifu
Bila wewe sitaweza.
Baba, bila wewe kuniongoza na kunitawala Baba mtakatifu, bila kuniongoza, bila kunitawala Mfalme Baba, sitaweza lolote bila wewe mtakatifu Baba, katika hatima yangu Mfalme, bila wewe kuniongoza Baba, bila wewe kunifanyia huruma mtakatifu, bila wewe Baba kuniongoza na kunitawala Jehova, sitaweza mtakatifu.
In my destiny path, bila wewe sitaweza. Katika maisha yangu, bila wewe sitaweza. In my destiny path, sitaweza bila wewe. In my destiny path, in my destiny, without you Jesus, I will not do it. I will not make it without you, Lord. Bila wewe Yesu.
Naomba utembee nami Baba, naomba unitangulie mtakatifu, naomba unitengenezee njia Bwana wa mabwana, naomba unitangulie mfalme wa wafalme.
Bila wewe Bwana. Bila wewe Yesu. Bila wewe Yesu. Bila wewe Yesu.
Yesu nitawale mfalme, niongozwe na wewe, nitawalwe na wewe Bwana.
Bila wewe Bwana. Shakayanda makayanda baze. Reketele baso. Riprakata makayanda ba.
Bila wewe kunifungulia malango Baba, sitaweza.
Oh!
Yesu
Hey! Hey!
Bwana, bila wewe
Bila wewe Yesu mimi siwezi. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Nikisema ninaweza najidanganya. Nikisema ninaweza
najidanganya,
bila wewe,
bila wewe Yesu siwezi.
Inua
Uabudiwe ewe Bwana, uabudiwe, uabudiwe ewe Bwana.
Uabudiwe. Hey. May you have 2 minutes of worshiping the Lord. Hebu kuwa na nafasi yako ya kuabudu Bwana.
Haleluya Yesu.
Just worship him and tell him, I cannot do it without you.
Baba uinuliwe mtakatifu, Mfalme ubarikiwe, uinuliwe zaidi ya yote Bwana wa mabwana, umetukuka zaidi ya vyote na zaidi ya yote Baba.
I cannot do it without you. I cannot do it without you. In the name of Jesus, I cannot do it without you. I cannot do it without you. I cannot do it without you.
Mfalme, wewe ni mkuu, wewe ni Baba, hakuna kama wewe Mfalme.
In the name of Jesus, I cannot do it without you. Oh my God, my Father, I cannot do it without you.
Bila wewe Mfalme hatuwezi, bila wewe mtakatifu hatuwezi Bwana, bila wewe Mfalme hatutaweza Mfalme.
I can never do it without you. Wewe ndiwe Mungu. We cannot do it without you. In the name of Jesus, we cannot do it without you.
Baba, usipotutangulia Rabi Jehova, usipotuneemesha Bwana Mtakatifu, usipotutawala Baba, tutaweza Mfalme Jehova, tutaweza Mtakatifu Baba, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe Mtakatifu.
Hatuwezi bila wewe. Hatuwezi bila wewe. Baba, uinuliwe na utukuzwe. Asante kwa wema wako. Hatuwezi bila wewe. Hatuwezi bila wewe. Katika jina.
Uinuliwe Bwana, utukuke Mfalme.
We love you, God. We worship you.
Asante Mfalme, asante Mungu mwenye nguvu, asante Bwana wa mabwana, asante Mtakatifu wa watakatifu.
We give you praise, oh God. We give you praise, oh God. We give you praise, oh God. We give you praise, oh God.
Pokea heshima, pokea mamlaka.
We give you praise, oh God.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, umeketi palipo juu sana Mfalme, umejivika utukufu Bwana, umeheshimiwa zaidi ya yote na wote Mfalme.
We give you praise, oh God. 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 We give you praise, oh God.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kuitanishwa na wewe Bwana.
Fanya mapenzi ya Bwana. Oh, fanya mapenzi ya Bwana. Father, we love you. Weka mikono yako juu.
We give you glory.
Father, in the name of Jesus, we are praying as a ministry. Our destiny will not enter into any form of confusion.
Amen.
And Lord, we declare that this year 2026, as we continue to align, we pray that God, we shall satisfy everything, God, that you have taught us. Thank you because of any attack that may be launched against us when we are not aware. We cancel it. We cancel it. We cancel it. Niangalie hapa, hii nataka ujiombee. When the enemy came to attack the destiny of David, was David around? Was David around?
No.
The enemy came in secret. I want you to pray for 2 minutes that any secret avenue that the enemy may use against me when I'm not aware, any secret avenue that the enemy may use against my marriage, any secret avenue that the devil may use against my business, any secret avenue that the devil may use against my family, any secret avenue that the devil may launch against us shall not work in our lives.
Yes. Baba. Yes. Yes. Jehovah.
Lift up your hand and cancel any secret avenue, any secret avenue that the devil may use against us and our children in the name of Jesus.
Yes. Yes.
Any secret avenue that the devil may use against my child in the name of Jesus.
I cancel it in the name of Jesus. Baba, kila avenue
Any secret avenue that it may use against you, pray for your children, pray for your children.
Baba, Jehovah,
Any secret that may use against your children, any secret avenue, any secret avenue in the name of Jesus, any secret avenue, cancel now in the house of hope.
Baba, Mfalme, ambayo Mfalme, Baba,
No secret avenue, no secret avenue of the enemy devil in the name of Jesus.
Jehova, tunakataa katika jina la Yesu.
Hey,
Baba, tunaikataa katika jina la Yesu. Baba, utasimama, utatupigania Baba, utatulinda, utatuhifadhi Mtakatifu, utatupatia ushindi, Mfalme wa rehema, katika jina la Yesu Kristo.
I refuse, I refuse any secret avenue, any secret avenue. I refuse in the name of Jesus.
Kila mipango ya kigiza, kila mipango nisiyojua Baba, kila mipango inayopangwa katika siri juu ya maisha yangu, juu ya kanisa hili, juu ya watoto wangu Mfalme Baba, naikataa na kuipinga katika jina la Yesu Kristo Mfalme.
I refuse. I refuse. I refuse in the name of Jesus. I refuse. I refuse. I refuse.
Jehovah God, you reign.
I refuse. I refuse.
Father, you give us victory, O King of all the glory.
I refuse.
Yes, Lord. I refuse in the name of Jesus.
The devil came when David was not in.
Jehovah, I refuse in the name of
Hallelujah.
Some of the confusion that the devil may bring against us and our children are secret avenues. Bwana asifiwe. Some of the secret avenues he may bring, akiona kwamba you are together in your family, yani mko intact in your family, anaweza ingia kwa one of you. Sasa kila mara ni mabishano kwa familia, hata kuna masaa ya maombi, because every time when you see each other ni confusion, ni makelele, ni kisirani. Kwa sababu gani? The devil is looking for a secret avenue. I cancel any secret avenue that may work against us and our children in the name of Jesus.
Yes.
Any secret avenue that the devil may raise against your life, it is cancelled now. It is cancelled now.
Name of Jesus Christ.
Any secret friend, any person that may be a secret avenue in your life, anajifanya anakuja na good ideas, kumbe yeye ndo secret enemy, anataka kuharibu kitu.
Yes.
I cancel any secret person, any person that the enemy devil may use against you in the name of Jesus.
The name of Jesus Christ.
Any Judas in your destiny. Judas are very dangerous because they behave to be your friends, but your enemy in secret.
Yeah.
Any Judas, be cancelled in our destiny.
Yes.
In the name of Jesus. 2026, may you be free from such people. 2026, may you be free from such people. And the spirit of discernment will help us. I said important people. There are people who can be important, and there are people who can become burdens. Hallelujah.
Yes.
Don't confuse the two. Mimi nimesema kwa destiny ni important when the important people are, but kuna watu burden.
People.
Pastor Karen, kuna watu ni burden. Every time you meet with them ni burden. The Bible says eliminate every burden amongst you. Eliminate every burden amongst you. Wakati Jonah aliingia kwa ship, he became a burden. You know that?
Yes.
He became a burden. Ship ilikuwa na yumba yumba, wangeangamia. Lakini maandiko nasema walienda wakamgundua. Walipomgundua walifanya nini?
Walimtupa Yona.
Walichukua nani? Waka?
Mrusha kwa maji.
May every burden be removed from your ship. May every burden be removed from your ship.
Yes.
2026. Hallelujah.
Amen.
So no secret avenue in Jesus' name.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. In Jesus' name. We can sit down. Thank you. Thank you so much. We